Mtazamaji, nimekuja kutoa ripoti hiyo kwanza juu ya Mti Mkuu Plus, lakini pamoja na hayo nini nimekuja nacho sasa? Naomba ukae hadhir, upate kufaidika insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani ya kwamba wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, kwa kila kitu Mungu ameweka pea pea, jozi jozi, mbili mbili. Kila kitu Mungu ameumba hivyo, lengo lake tupate kutafakari, tupate kutambua uweza wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kila kitu Mungu kaumba kwa pea. Nini nimekuja nacho? Allah Jalla Jalalu kwa staili hii aliyoumba kwa pea, wewe utakuwa shahidi. Sitaki nikutafsirie sana aya hii, lakini kifupi, kuna mwanaume na mwanamke, binadamu. Majini halikadhalika wako hivyo, lakini pia duniani hapa kuna maradhi na afya. Acha hayo, kuna usiku na mchana. Acha hiyo, kuna jua na mwezi. Kuna maji chumvi, maji matamu, kuna milima, mabonde. Kila kitu Mungu ameumba pea pea, vitu viwili viwili. Sasa kwa kuwa katika mimea Mwenyezi Mungu ameumba baadhi ya mimea ambayo wenzetu wachawi washirikina wanaitumia kwa sababu ya kuharibu future ya mtu, mambo yake yasiende kuwa hivi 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 hivi. Miti hiyo hiyo ina wenzie kinyume chake, inatengeneza yenyewe, haiharibu. Mfano, kuna mti unaitwa mavimavi, lugha tu ya Kiswahili, lakini kwa sababu tu unanuka. Mavimavi wachawi wanatumia sana mti huo, mzizi wake, na kuna majani fulani ukiyachanganya ukamnuizia mtu unayemfahamu alafu ukamwaga nyumbani kwake katika maeneo ambayo wenyewe wachawi wanajua. Kuna kitabu vinaeleza vitu vya kipuuzi kama hivi vipo. Si bahati nzuri tuna ukisoma elimu hii ya kutatua na elimu ya kipuuzi pia unakuwa unajua, umepitia, ujifunza kidogo wewe. Lazima ujifunze baadhi ya vitu, lazima uvijue, usikudanganye mtu. Ukisikia mtu tabibu kweli kweli, kwa hiyo anajua upumbavu na anajua ukweli. Anajua hii hivi kuharibu hivi kutengeneza hivi. Kwa hiyo mimi pia nisikudanganye, labda najua kupitia miti kukuharibia, najua. Lakini sijawahi kufanya ujinga huo kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu, najitahidi kutafuta takwa mbele yake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio nakwambia hivyo, kwani sikudanganye? Ingekuwa tunataka kufanya hivyo watu wangeharibikiwa sana. Sasa kupitia kuna baadhi ya mavi, hata ule mbaazi tiba, mashallah, mbaazi tiba, lakini pia mbaazi ule ule ndio unasababisha watu wakaroga wanamke akawa anapata hedhi mfululizo bila kuacha. Kuna njia zake, lakini pia kuna miti tofauti tofauti hivyo. Lakini kifupi lengo langu ni kwambie, Mungu anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, kwa kila kitu Mwenyezi Mungu ameumba pea pea. Sasa wakati nahangaika na watu kusafisha miili yao na mti mkuu, kwa kweli nilikuwa nikiumia sana, nikihangaika sana, namna gani tunaweza kutengeneza njia ya watu sasa kupata nuru na baraka na katika utafutaji wa riziki na maisha kwa ujumla, namna gani tunafanya? Kwa kweli nikajichimbia miezi yote minne hiyo, najifunza vitu sahihi kama hivi vinaharibu, vipi vinatengeneza. Ewe ndugu yangu ambaye tayari umeoga mti mkuu, kwanza umesafisha mwili wako kutokana na aina zote za longolongo, nimekuletea miti minne, miti mitano ambayo yenyewe nimeipika na mafuta maalum kwa mujibu wa taratibu ya miti hiyo. Mafuta haya ni ya kupakaa ndugu zangu, mafuta haya ni ya kupakaa, tena matumizi yake sio usumbufu. Lakini miti hiyo mitano nitautaja mmoja, ili mradi na wewe najua huwezi kupata vitu vingine. Mganga najua umetega kuangalia nini nasema. Nataja tu, lakini najua vitu vingine huwezi kuvipata. Kuna mti mmoja maarufu sana unaitwa kwa kilugha cha kwetu kwa mzozandeji, lakini kwa Kiswahili unaitwa mkuyu. Jamani, mkuyu ziko, mikuyu iko design tatu. Mikuyu iko design tatu, nisikilize kwa makini brother. Mikuyu iko design tatu. Kuna mkuyu mweupe, mkuyu mwekundu, lakini kuna mkuyu ambao wenyewe ndio mzozandeji, ambao wenyewe huu mtu mkuyu huo Ndio ambao waganga wanahangaika sana kutafuta ua la mkuyu. Nisikilize kwa makini. Mkuyu huo Mzozandeji ndio mkuyu ambao waganga wanahangaika sana kutafuta ua lake. Kiukweli mimi mwenyewe pia nikiri, kupata ua la mkuyu si jambo dogo, lakini ukiwa mtiifu, mwenye heshima na kuheshimu watu wenye ilmu zao, ua la mkuyu linapatikana, tena sio moja. Na wengine wakaongopeana kwenye mtandao, ua la mkuyu eti linachanua saa 7 ya usiku. Sio kweli. Ua la mkuyu linachanua adhana ya adhuhuri. Hizo ni alama zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Nimeenda na Mungu amejalia macho yangu yamediriki kuona ua la mkuyu kwa mara ya kwanza toka nazaliwa. Nilikuwa nasikia tu kwa waganga, ua la mkuyu lina baraka, linafanya hivi, linafungua mambo ya riziki inakuwa kubwa, si nini, unakuwa maarufu, unapata heshima. Mambo mengi yamenadiwa kwenye mtandao sana, lakini mimi nilikuwa sijawahi kuliona, lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu safari hii baada ya muda huo na kukua mnyenyekevu. Jamani, siri hizi zina wenyewe, lakini pia kuna namna yake. Huwezi kwenda kuliona ua la mkuyu mtu muovu, mtu mchafu, huwezi. Labda niseme tu wenyewe walionipeleka katika ule Mzozandeji wenyewe wamekiri ni mti ambao una majini wengi sana, lakini wema. Kwa hivyo ukienda we mtu wa ovyo ovyo, vitu hivyo huwezi kuvidiriki katun abadan. Kama vile watu wanaotafuta mercury. Mercury ukiwa mtu wa ovyo ovyo huwezi kwenda kuipata kule porini. Piga ua. Sasa ua la mkuyu alhamdulillah ni ua la ajabu. Hizi ni katika alama zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ua hili ukifanikiwa kulipata, kuna miti yake mingine minne yenyewe ya kuchimba chini. Na ua lenyewe pia ni kwambia halichanui juu ya mti. Mwenyezi Mungu ana ajabu kubwa. Halichanui juu ya mti, linachanua chini ya mti. Huo ndio mti pekee unazaa matunda chini na unazaa matunda juu. Yaani mizizi pia inatoa matunda. Allahu Akbar. Nitapiga picha inshallah. Kuna baadhi ya jamaa zangu nilivyokuwa porini, Saim Gwao na Riaz TV nilikuwa nawatumia picha wakati niko huko. Ua mti huo chini unazaa matunda. Toka nzale sijai kuona. Na juu pia unazaa matunda. Mti huo unapendwa na ndege wa kila aina duniani, alhamdulillah. Na ndiyo maana siri yake ua hilo, mtu akifanikiwa kuwa nalo ama kutumia katika mwili wake anakuwa anavutia sana. Sasa nikwambie kitu, miti hiyo minne sasa kwa mujibu wa maelekezo ya Sheikh, inasagwa pamoja na ua la mkuyu, alafu katafute chochote ambacho unaona kitafaa, ima mtu aoge, ima mtu anywe, ima mtu apakae, lakini kwa nia. Mwenyezi Mungu atamfanyia vile alivyolitilia nia jambo lake. Mfano sasa mimi binafsi, kwa sababu na pia mimi mtaalamu wa tiba, nikatafuta mafuta ambayo nayajua, nawe sikwambii mafuta gani, manake umezidi umbea kwenye mitandao. Nasema hivi, nikatengeneza haya mafuta, nikaita mafuta haya Johari Oil. Johari Oil ni Johari Oil. Johari Oil najua ni kwa sababu ya kutengeneza nuru na muonekano wa mtu. Mafuta haya kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, yule ambaye anasumbuliwa na tatizo la kutoolewa, narudia tena, wallahi tallahi, Mungu shahid, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, binti ambaye zinaletwa barua zinarudishwa, haolewi, anateseka kwenye ndoa, billahi tallahi, nasema hivi, unakwenda kuolewa, lakini kwanza uwe ushasafisha mwili wako na Mti Mkuu Plus. Na sitaki uchukue kokote dawa hiyo, Mti Mkuu uchukue kwangu mwenyewe, mimi mwenyewe. Najua mmedanganywa sana, mmetapeliwa sana ndugu zangu, kwa haki ya Mwenyezi Mungu nasema hivi, nasema tena kwa haki ya Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu, natekeleza amri za Mungu kadhiri Mungu anavyonijalia, lakini nasema hivi, nakwambia vitu vya longolongo kwa sasa hivi hakuna. Tunakwenda vitu vimenyooka. Mwenyezi Mungu awe shahidi juu yetu na atupe msaada wake. Wale ambao hawajapata kuolewa, una mtu mwingine kapigwa kinuksi, hata kutongozwa hatongozwi, yani kutafutiwa tu bwana njia ya mtu afike kwao akatoa barua. Ukipaka mafuta haya utachagua wewe nani ya kuoe kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Lakini kama haitoshi, Tayari umesafisha mwili wako na mti mkuu, lakini bado hujafanikiwa. Kazi imekuwa ngumu, una apply kazi kila mahala, lakini haiwi. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu paka. Nitaelekeza mwisho namna kupaka mafuta haya insha Allah, unakwenda kufanikiwa. Mafuta haya yanatia baraka, nuru, muonekano kwa yule ambaye anakutazama mbele yako. Kama ulikuwa usalimiwi, nasema hata hao waandishi wa habari, nikitoka hapa kila mtu nitampa matone matatu apakae bure. Ehe. Na we ukijaliwa siku ya kesho kutwa insha Allah, ukija ofisini kwangu ukiwa wewe ni mtu katika watu 10 wa mwanzo, sitaki ununue kwanza, nikupe matone matatu tu upakae, nenda zako nyumbani kwako insha Allah. Utakuwa shahidi, utasalimiwa na watu ambao walikuwa hawakusalimii. Mafuta haya yanakutia nuru, yanakutia unakubalika, mvuto. Pamoja na hayo, mafuta haya yanasababisha namna nyepesi ya riziki. Unadaiwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, unakwenda kuwa huru kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni mafuta ya ajabu mno, ua la mkuyu pamoja na miti minne ndani yake. Sasa nisisitize na niseme tena, kweli umetapeliwa sana, umedanganywa sana katika ardhi hii, lakini kugongwa na nyoka mwanao shambani sio mwisho wa kulima shamba hilo. Utaendelea kulima, uko hai wewe. Je, uko tayari watoto wako hawa warithi ufukara uliorithi wewe kwenye familia yako? Hapana, lazima ifikie mahala tuendelee kutafuta solution ya maisha haya. Unatafuta kazi upati, unatafuta ndoa hufanikiwi, unachokifanya hakiendi, kila unaloliendea halikimbiliki. Nasema insha Allah ni mafuta haya kwa mara ya kwanza mimi na yanadi, kwa sababu nina yakini tayari nishafanya hapa nilipo mwenyewe nimepakaa. Ndio maana hata wewe hapo unasikia raha kunitazama. Nakwambia hapo ulipo wewe huwezi kumaliza video mpaka unamaliza, labda ufanye ujeuri tu, lakini hii video mpaka unamaliza. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mzozandeji ambayo Mwenyezi Mungu ameweka miti hii ishara kwake, tuamini uwepo wake. Miti inachafua, kuna miti inatengeneza haiba ya mtu na muonekano wake. Kwa hivyo inshallah, aliyekata tamaa kwenye ndoa anakwenda kuolewa, aliyekata tamaa katika utafutaji wa kazi na riziki yake, Mungu anakwenda kuifungua. Lakini pia waliokata tamaa katika maisha kwa ujumla, sasa tunakwenda kurudisha kwa idhini yake Mwenyezi Mungu kupitia mafuta haya ya Johari Oil. Johari Oil itakuwa inapatikana kwetu. Najua wasanii na matapeli wengine na wao watatengeneza, na tena wengine wataandika mafuta ya ua la mkuyu. Lengo lao tu wapige hela, piga hela, mauti yanakuja. Nataka uhakika na ukweli ya baki ya Allah Jalla Jalalu. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, namna ya kutumia mafuta haya, naomba ukishayapata mara ya kwanza, unayapata pale pale ulipoyachukua. Ukifika tu nyumbani, kwa kuwa ushaoga mti mkuu kujisafisha, weka matone matatu tu kwenye mkono wako, alafu paka kuanzia kichwani kushuka chini. Jiashirie tu mafuta haya, sitaki utume mpaka haraka haraka. Ukishapaka siku tatu, pumzika, usipake tena hapo katikati, fanya shughuli zako. Ikifika tena wiki ijayo, paka tena siku tatu, wiki ijayo tena paka siku tatu, basi utakuwa umemaliza dozi. Yanayobakia msaidie mtoto wa ndugu yako ambaye amefaulu masomo yake, vyeti anavyo, lakini hakuna anachokifanya mtaani, anazurura tu, amekuwa mzururaji. Hii ni bidhaa mpya ya Jafari Mti Mkuu Plus, ambaye kwa sasa kama kawaida tunapatikana msikiti wa Mtoro inshallah. Bidhaa mpya sana, mafuta maalum ya Johari Oil kwa ajili sasa ya kwenda kurutubisha maisha yetu kwa ujumla wake kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndugu, nikuombe mtazamaji, inshallah hapo ulipo usihofu, namba zetu ziko, piga simu, uliza upate maelezo zaidi ya ndani. Lakini tunataka twende tuondoshe hayo. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi sasa. Naomba nimalizie hapo. Tunakwenda kwenye uchaguzi sasa. Kuna mtu huu ni mwaka wa 10 anagombea tu. Kuna mtu huu mwaka wa 10 kila uchaguzi yeye yumo, lakini hapatage, anapigwa yeye chini. Nikuombe tafadhali kaka yangu, dada yangu, ndugu yangu, watu kipindi cha uchaguzi watu wanarogana sana, wanapigana sana majini kisinambi, kifulila. Watu wanapigwa kifulila cha hali ya juu. Ukifika kwenye kikao unanuka, watu walipanga kupigia kura, wewe wanaghairisha brother. Kwa nini? Ushirikina ni mwingi sana kipindi cha uchaguzi. Jamani, tuachane basi katika hayo, tuache kumshirikisha Allah. Tafuta amani ya wewe, ya nafsi yako na familia yako katika kutafuta shughuli zako za halali bila shirki. Mafuta ya Johari Oil inshallah, pamoja na mti mkuu Mungu akikurehemu na wewe unakwenda kuwa mtu tofauti. Niliwahi kuambia kwenye jimbo ninaloishi kwamba mimi nikijaliwa, mfano naamua kuwa na mimi naingia kwenye siasa moja kwa moja, naamua moja kwa moja kuingia kwenye siasa kwenye jimbo letu, mimi nakuwa diwani, nakuwa mbunge mpaka nakufa. Wallahi, na hapa narudia tena, wallahi billahi tallahi, kwenye jimbo ambalo mimi naishi kwetu, kama naamua na mimi kuingia kwenye siasa na kuwa mbunge mpaka nakufa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hakuna dini, narudia tena, hakuna dini yenye dua zaidi ya Uislamu. Na kama kuna mchungaji anabisha, ahla wa sahla wa marhaba, waambie waumini wako tuchague uwanja, tuchague uwanja, alafu tukaombeane mabalaa. Mimi shehe niombe balaa kwako, na wewe mchungaji kamua unavyotaka niombe balaa mimi, alafu tuone nani atoboi, tuone nani atoboi. Chezea na Waislamu we. Dua kwanza, sisi Waislamu ndio tunaongoza, tunavyo sisi, sio shirki, dua tu. Pigwa jelijaluti wewe, utoki kwako utapata uvivu wa ajabu mpaka uchaguzi unapita. Ha. Sisi Waislamu vitu tunavyo shehe, ni sisi wenyewe tu tumelala. Kwa hivyo ndugu zangu mnaokwenda kwenye uchaguzi, mashallah, mimi nawasihi, sitangazi biashara kwenu. Ahla wa sahla, ukitaka sio lazima, ukitaka unakwenda kwenye uchaguzi inshallah, unataka kuwa fulani yoyote, wala usione aibu, nitafute. Na sio lazima ufike ofisini, labda unaona haya, wewe niambie sehemu gani tukutane, au nimtume kijana wangu, na vijana mahiri kabisa, akuletee mti mkuu tu pamoja na hii mafuta yetu ya Johari, alafu nikupe maelekezo kwenye simu, tumia hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu tuone huyo. Lakini nia yako iwe nzuri. Unakwenda kwenye siasa kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya Tanzania yetu. Unakwenda kwenye uchaguzi kwa ajili ya amani ya taifa letu. Unakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu ya kusaidia basi majukumu mbalimbali ya kunyanyua uchumi wa taifa hili. Basi utaona nini kinakwenda kuwa. Na hata ukitaka nimpigie mpinzani wako abaki, sio lazima afe. Kuuana nini? Kuuana, piga mtu tu aone uvivu. Yaani wewe hatoki nyumba, utoki mpaka uchaguzi upite. Sijaamua, tuna mwaka wa kuamua. Inshallah nitatangaza rasmi kwamba inshallah, ndugu zangu, kupitia tiketi ya chama changu safari hii na mimi naingia sasa kwenye kinyang'anyiro maalum, na muda si mrefu inshallah siku ya leo nitakuja pia kuwaambia Watanzania juu ya kile ambacho tunakiendea katika uchaguzi wa hii 2025, na hasa maulama wanachuoni na wao nini wafanye ili mradi tuweze kupata uzuri wa taifa hili pande zote za Waislamu na Wakristo. Sio muda mrefu inshallah nitakuja kuyazungumza haya. Endelea kufuatilia mitandao hii ambayo umeniona hivi sasa, na inshallah utakwenda kujifunza kitu bihaulillahi taala. Lakini wakaribishe msikiti wa Mtoro Kariakoo, Dar es Salaam, ndiko tunakopatikana. Uliza duka la Saimu Ugwao, na inshallah safari hii tutaanzisha visomo maalum na dua maalum, tutakuja kueleza wapi na wakati gani inshallah. Kwa sasa niishie hapa, wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullah.